Katika maisha ya kila siku tunasikia visa vingi sana vilivyowakuta watu wengine, vingine vinatufurahisha, kutuhamasisha na vingine kutuogopesha. Licha ya kuwa kila siku duniani kuna mamilioni ya watu hufunga ndoa, lakini pia kuna mamilioni ya visa vya kwenye ndoa ambavyo huwafanya watu wengine kuogopa kuingia kwenye ndoa. Kisa hiki ni moja kati ya matukio yaliyowahi kutikisa dunia, kwani ni tukio la kipekee na kila aliyelisikia hakuweza kujizuia kushangaa na kutaka kujua nini kinaendelea. Ni tukio la mke kukata uume wa mume wake akiwa amelala. Japo kitendo hichi kilifanyika ndani ya chumba kimoja huko nchini Marekani, lakini stori yake ilifika katika kila chumba nchini Marekani na barani Ulaya. Na kutokana na hilo, nimeona si vibaya nikikuletea kisa hichi, licha ya kuwa kilitokea miaka 25 nyuma, na imani kina fundisho kubwa mpaka hii leo. Lakini kabla ya yote, ningependa ujiunge na chaneli hii ya Bongo Fasta kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Lorena alikuwa ni mrembo kutoka nchini Venezuela ambaye kwa muda mrefu kutokana na alichokuwa akikiona katika televisheni alitamani sana kwenda kuishi nchini Marekani, kwani alijua kuwa kuna maisha mazuri kuliko kwao. Na muda mwingi alikuwa akitumia kufikiria ni namna gani ataweza kuingia nchini Marekani na kuishi humo. Baada ya muda fulani akapata wazo la kwenda nchini humo kama mwanafunzi. Hivyo akatuma maombi yake kwenda kwenye moja ya chuo na hatimaye akapata na akaingia nchini Marekani kama mwanafunzi. Japo alikuwa anasoma, lakini wazo lake kubwa lilikuwa ni kuishi nchini humo. Na katika moja ya mitoko yake akakutana na John Bobbitt ambaye alikuwa ni mwanajeshi wa Marekani, kijana mwenye muonekano mzuri na anayejipenda. Wawili hao walipokutana walicheza pamoja katika moja ya klabu za nchini Marekani, wakapendana, wakaanza mahusiano. Lorena anadai kuwa John Bobbitt alikuwa ni gentleman, kwani alikuwa akimtreat vizuri sana. Alikuwa na furaha muda wote, hakuna wakati aliyotaka kuonana na John na John asitokee. Kwake ilikuwa ni kama mapenzi aliyokuwa akiyaona katika vipindi vya televisheni vya Marekani. Baada ya muda ya mahusiano yao, Lorena alimaliza masomo yake, kwani alikuwa ni ya muda mfupi na vibali vyake vikawa vinaisha muda wake, hivyo anatakiwa kurudi nchini Venezuela. Lakini kama nilivyokueleza, Lorena hakuwa tayari, kwani yeye lengo lake lilikuwa ni kubaki nchini Marekani, na njia pekee iliyokuja mbele yake ni kufunga ndoa na Johnny ambaye ni Mmarekani, hivyo ndoa hiyo ingemfanya apate vibali vya kubaki nchini humo. Kwa mujibu wa mahojiano ambayo John alifanyiwa, alidai kuwa Lorena ndiye aliyependekeza kumtaka John amuoe haraka, kwani kulikuwa na siku chache sana yeye kubaki nchini humo. John alikuwa akimpenda mwanamke huyo, hivyo hakuwa na namna, ikabidi akubali. Hivyo akafanya haraka haraka na kuamua kuita ndugu wachache, wakafunga ndoa ya kuharakisha sana ili kukimbizana na vibali vya Lorena kubaki nchini Marekani. Ndugu pia walikuwa wachache sana, kwani kila mmoja alijua kuwa ndoa hiyo haijaletwa kwa upendo, bali kwa uhalali wa Lorena kubaki nchini Marekani. Ndoa ikafungwa, Lorena akapata vibali vya kudumu kuishi nchini Marekani. Ilitakiwa iwe mwanzo wa furaha katika maisha yao, lakini haikuwa hivyo. Ulikuwa ni mwanzo wa ndoa chungu na yenye mateso yasiyovumilika kwa Lorena, maana baada ya John kumweka ndani Lorena alibadilika na kuwa mtu mwingine ambaye Lorena alikuwa akijiuliza kila siku kama huyu ni John yule ambaye walikuwa wakipendana na kuonana kila wakati wakifurahia mapenzi. Ilianza kwa masuala ya kugombana kwa maneno, kila mmoja akimrushia neno mwenzie, lakini baada ya muda haikuwa maneno tena, bali vitendo. Lakini katika hili kila mmoja alikuwa na maneno yake. Lorena alidai kuwa mara ya kwanza anapigwa na John, walikuwa njiani kwenye gari na John alikuwa akiendesha gari hiyo kwa kasi sana, huku akiyumbayumba huku na kule. Lorena alijaribu kumwomba apunguze mwendo, lakini John hakukubali. Lorena alipojaribu kuushika usukani, akapigwa ngumi kali sana ya kimwanajeshi. Hakuamini kilichokuwa kinaendelea, lakini huo ndio ulikuwa mwanzo wa kupigana. John alidai kuwa mwanamke huyo alikuwa na wivu sana. Hakutaka John aongee na mtu yoyote. Hivyo kila mara alipomwona John amemwangalia mwanamke au kuongea na mwanamke, ilikuwa ugomvi mkubwa sana, na wakati mwingine John alikuwa akipigwa vibao ambavyo vilimpa hasira na yeye akawa akiamua kurudisha mashambulizi.
Matatizo yalizidi baada ya John kuondolewa jeshini kwa sababu ambazo hazikutajwa, na hapo maisha yao yakaanza kuwa magumu. Na kwa mujibu wa John, Lorena alikuwa anataka maisha ya juu sana kama aliyokuwa akiyaona katika luninga. Na baada ya muda akapata kazi katika saluni, ambapo mwanamke mwenye saluni alitokea kumpenda, akamchukua kama mdogo wake. Na kwa kuwa mwanamke huyu alikuwa tajiri, ana magari ya kifahari mpaka boti, Lorena alikuwa akipenda kuongozana naye, kwani ndiyo maisha aliyokuwa akiyataka toka alipokuwa Venezuela. Suala hili lilikuwa likimpa wivu sana John. Kwa sababu hiyo, ugomvi ulikuwa hauishi ndani ya nyumba. Kadri siku zilivyozidi kwenda, kulianza kuwa na matatizo makubwa ya kupigana mara kadhaa. Ilikuwa kila mmoja anaita polisi kwa ajili ya mwenzie. Kwa upande wa Lorena pia kulikuwa na matatizo, kwani katika saluni aliyokuwa anafanya kazi alidaiwa kuiba pesa kiasi cha dola za Kimarekani 7,000 ambayo ni sawa na milioni 16 kwa shilingi ya Kitanzania, jambo ambalo liliwafanya yeye na John waanze kulipa deni kwa riba kubwa. Na katika wakati mwingine aliiba nguo katika duka la nguo akakamatwa, hivyo John alikuwa na hasira naye, jambo lililofanya wazidi kugombana kila wakati na kupigana ikawa kawaida yao. Lorena alianza kupitia kipindi kigumu cha kuingiliwa kilazima na Johnny, jambo ambalo lilikuwa likimuumiza sana. Hivyo akawa akijaribu kwenda kwa majirani na watu wa karibu kuomba msaada. Na siku moja kabla ya tukio zito, alikwenda kuripoti polisi kuwa anaomba awekwe mahali, kwani mumewe anamtesa sana. Lakini ilionekana jambo hilo lingechukua masaa mengi katika kuandaa document. Lorena akakata tamaa na akaamua kurudi nyumbani. Usiku wa tarehe 23 Juni mwaka 1993, Lorena alirudi nyumbani na baadaye John alikuja, na kwa mujibu wa Lorena ni kwamba John alimbaka kama ilivyokuwa kawaida yake. Hivyo John alipolala usingizi, Lorena alienda jikoni kunywa maji. Alipokuwa akinywa maji, akaona kisu pembeni na mawazo yakamjia. Akachukua kisu na kwenda alipolala John, kisha akamkata uume wake na kisu, kisha akaondoka nao. Akiwa anaendesha gari mkono mmoja huku mkono mwingine ameshika uume wa John, aliona anapata tabu kuendesha gari, hivyo akautupa dirishani. Baada ya mwendo, alisimama na kuwapigia simu polisi, akawaambia alichofanya na eneo alipoutupa uume wa John. Wataalamu wakaenda kuutafuta kwa muda mrefu sana. Walipoukuta wakauloweka katika dawa na baadaye kwenye barafu, na baadaye wakauunga katika sehemu ulipokatwa mwilini mwa John katika hospitali alipokuwa anapatiwa matibabu. Lorena alikamatwa na kesi yao ikaanza, huku vyombo vya habari Marekani kote vikifuatilia kwa ukaribu tukio hilo, ambapo baada ya uchunguzi na kuwasikiliza, ilionekana John alikuwa akimtesa Lorena kihisia na kimwili, na mahakama ikaamua kuwa Lorena hana kosa, kwani matendo aliyotendewa na John ndiyo yaliyomfanya mkate uume John. Hivyo mahakama wakataka akae hospitali siku 45 kwa ajili ya uangalizi na baada ya hapo aachiwe huru. John alifanikiwa kupona uume wake na mwaka 1995 wawili hao wakakamilisha kupeana talaka. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali jiunge nasi kwa kusubscribe kisha alama kengele. Tukutane tena kwenye video nyingine.